Karibu katika kipindi maalum tukizungumzia uwezeshaji wanawake kiuchumi. Katika jamii nyingi kumekuwa na tabia ya kuwakandamiza au kuwanyanyasa wanawake kwa njia mbalimbali, ikiwemo unyanyasaji kijinsia, kutoshirikishwa katika umiliki wa mali japokuwa wao ndio wazalishaji. Lakini swala la matumizi ya fedha zilizotokana na mali zilizozalishwa na mwanamke zinatumiwa na wanaume, hivyo kutomfaidisha mwanamke kwa namna yoyote ile. Katika kipindi cha leo nimemwalika Bi Zainabu Mmari kutoka kitengo cha utafiti na uchambuzi cha mtandao wa jinsia Tanzania TGNP, ambao kazi yao kubwa ikiwa ni kuchambua bajeti, mipango mbalimbali katika ngazi ya wizara na ngazi za chini, kuangalia jinsi gani masuala ya kijinsia yamefanyiwa kazi katika mipango ya serikali. Kwa kuletea kipindi hiki ni mimi Baule Mnyonge. Tuanze kwa kufahamu nini maana ya uwezeshaji wanawake kiuchumi na aina ya uwezeshaji.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tukizungumzia uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, tunaangalia sana uwezeshaji wa wanawake hasa wale walioko pembezoni. Na tunapoongelea wanawake walioko pembezoni, tunamaanisha wale ambao wanapata rasilimali za nchi hii kwa tatizo, wale ambao hawafikii rasilimali za nchi kirahisi. Na hasa tunajikita kwa wanawake tukichukulia kwamba wanawake wamekuwa wameachwa nyuma kwa muda mrefu. Mara nyingi kutokana na mila na desturi za Kiafrika, wanawake walikuwa wanaachwa nyuma, hawashirikishwi katika ngazi mbalimbali za kutafuta rasilimali, lakini hata pale wanaposhiriki walikuwa hawapewi kipaumbele na kazi zao haziingizwi katika pato la nchi. Kwa hiyo kazi nyingi anazofanya mwanamke hazikuweza kuhesabiwa, kuwekewa katika kiwango cha uchumi, na wakati mwingine hazihesabiwi kabisa kama kazi. Tukiangalia jamii iliyoko kijijini ambayo ni asilimia kubwa sana ya Mtanzania, tunaona kazi kubwa za shamba zinafanywa na wakina mama, lakini mapato yanapopatikana ikiwa ni kwenda kuuza sokoni, mara nyingi baba anakuwa ndio wa kupokea pesa na ndiye anayepanga matumizi ya zile pesa. Kwa hiyo mchango wa mwanamke hata inapokuja kwenye kulipa kodi au kutoa mchango wote kutoka ndani ya familia, baba ndiye anahusika. Mwanamke tunakuwa tunamwacha pembezoni na tunaona kama hashiriki kwenye kuleta pato la taifa. Sio hilo tu, lakini pia tumekuwa tukiangalia hata kazi za kuhudumia wagonjwa, wazee na watu wengine ambao wana matatizo ndani ya jamii zimekuwa zikifanywa kwa asilimia kubwa na wakina mama na watoto wa kike. Lakini tunapoenda kwenye mchango wa wananchi katika pato la taifa kwa ujumla, hatuoni mahali popote ambapo ule mchango uliofanywa na wakina mama na watoto wa kike umeingizwa katika mipango ya serikali. Kwa maana hiyo, TGNP ikaja na mipango madhubuti, mipango mkakati ambayo inasaidia kuonyesha mchango wa wanawake katika pato la taifa kwa ujumla. Tunaposema tunawainua wanawake kiuchumi, si wanawake tu, lakini pia ni wanawake pamoja na wale wanaume ambao nao pia wanapata rasilimali za nchi kwa shida, ambao ni vigumu wao kuweza kufikia ile keki ya taifa. Kwa hiyo wanawake na wanaume wote ambao wanafikia rasilimali za nchi kwa shida tunawaweka katika hilo kundi, lakini pia tumeelekeza nguvu kubwa sana katika kumwezesha mtoto wa kike ili aweze kufikia rasilimali za nchi kiurahisi.
Asante sana Bi Zainab kwa maelezo haya. Tanzania ni kubwa na wizara ziko nyingi. Ni sehemu gani hasa ambapo TGNP Mtandao inajikita katika kuhakikisha wanawake wanapata uelewa na kuwezeshwa kiuchumi?
TGNP Mtandao tumejikita katika sekta kubwa tano, wizara tano. Tunafanya kazi sana na Wizara ya Afya, lakini pia tuna nguvu kubwa tumeelekeza kwenye Wizara ya Elimu na nyingine kwenye Wizara ya Maji. Hizi ndio wizara ambazo zinatoa huduma kwa jamii, tunasema ni service delivery, zinatoa huduma kwa jamii na zimekuwa mara nyingi zinamgusa mtoto wa kike na mwanamke moja kwa moja. Tukianzia kwa mfano shuleni, mara nyingi katika familia za Kiafrika tunapotaka kuwapeleka watoto shule, kama mtu ana watoto wawili, mmoja wa kike mmoja wa kiume, na rasilimali haitoshi, Waafrika wa Tanzania tumekuwa na ile tabia ya kusema tunampeleka mwanaume Mwanamke atabaki kumsaidia mama yake nyumbani, na tunafikiri tunapomsomesha mtoto wa kike mara nyingi sisi kama familia tutafaidi, ila atafaidi yule atakayemuoa. Kwa hiyo hilo limekuwa linamweka mtoto wa kike pembeni, mwenzake anapelekwa kwenye mfumo mzuri wa elimu, anawezeshwa na anakuwa na uwezo mpana wa kufikiri, hata kama hatapata ajira ya moja kwa moja ya kuajiriwa, lakini walau hata anapofanya shughuli za kiuchumi, biashara ndogo ndogo, ana uwezo wa kuchambua na kuweza kupata rasilimali ambazo zinamfikisha kwenda kupata kipato kikubwa, hata kuchangia kwenye pato la nchi. Tukija kwenye upande wa afya, imezoeleka katika jamii zetu nyingi za Kiafrika, hasa Tanzania, kwamba watoto wa kike na wanawake na mabinti zao ndio wanaochukua mzigo wa kulea wazee, watoto wadogo na wagonjwa majumbani. Siku hizi tuna magonjwa mengi ambayo mara nyingine mgonjwa anafika hospitali, serikali inashindwa kuchukua lile jukumu la kumhudumia akiwa hospitali, wanasema huyu mgonjwa ahudumiwe akiwa nyumbani. Anaporudishwa pale nyumbani inakuwa ni kazi ya mama na binti. Wakati mwingine hata binti analazimika kuacha masomo kama alipata fursa ya kufika shuleni ili aweze kumsaidia mgonjwa aliyeko nyumbani. Sio tu kwa wagonjwa, lakini tukiangalia hata kama mama amejifungua mtoto amefikisha umri wa mwaka mmoja, miaka miwili, mama akihitaji kwenda kufanya kazi ili aweze kuleta kipato ndani ya familia, hasa chakula, mtoto wa kike anaweza akazuiliwa hata kwenda shule, abaki angalia watoto, kufanya kazi za nyumbani ili mama akafanye kazi za shamba. Kwa hiyo haya yote yamekuwa yakimzuia mtoto wa kike kuweza kupata mfumo mzuri wa kuweza kuchangia katika pato la nchi. Sasa kama TGNP tunafanya nini ili tumwezeshe mtoto wa kike kiuchumi? Kwanza tunaanzia kuangalia mwanzo katika mfumo wa elimu, kuwe na fursa sawa kati ya watoto wa kike na wa kiume katika kuweza kufikia ile rasilimali ya elimu. Kwa hiyo wote waende shule kwa wakati mmoja, lakini sio tu kufika shuleni, tuwe na mazingira mazuri yanayomwezesha mtoto wa kike kusoma. Na mazingira yote tunaangalia wakati mtoto akiwa nyumbani na akiwa shuleni. Sio tu nyumbani na shuleni, lakini pia hata njiani pale kutoka nyumbani mpaka mtoto afike shuleni. Je, kuna usalama kiasi gani kwa mtoto wa kike? Kwa sababu tunajua watoto wa kike mara nyingi wako kwenye changamoto kubwa, kukutana na watu ambao wanaweza wakawaharibia ndoto zao au kuvuruga mpangilio mzima wa maisha anapotoka nyumbani kwenda shuleni. Kwa hiyo tumekuwa tukilisemea hilo kwa nguvu zetu zote kama TGNP Mtandao kwamba tuwe na mazingira rafiki ambayo yanamwezesha mtoto wa kike kuweza kufikia elimu yake katika hali inayofaa. Anapofika shuleni, shule nayo iwe pia na mazingira mazuri. Tumefanya utafiti kama nilivyosema, natoka kwenye idara ya utafiti na uchambuzi. Pia tumefanya utafiti mwaka huu 2017 mwezi wa 4, tulikuwa tunaangalia mazingira wezeshi kwa watoto wa kike mashuleni. Asilimia kubwa ya mabinti wanasema wanakosa shule kuanzia siku 2 mpaka wengine siku 7 kila mwezi anapokuwa katika siku zake, kwa sababu tu shule haina mazingira wezeshi. Shule wakati mwingine ina matundu machache ya choo ambayo hayamsaidii au sio rafiki kwa mtoto wa kike akiwa katika siku zake. Wakati mwingine shule ina matundu ya choo ambayo kidogo yangeweza kumsaidia mtoto wa kike, lakini hakuna maji katika maeneo ya shule. Hivyo vyote ni vikwazo ambavyo vinamzuia mtoto wa kike kupata elimu sawa na mtoto wa kiume. Kwa hiyo tunaona kuna vikwazo vingi au kuna changamoto nyingi zinazompata mtoto wa kike ambazo zinamfanya asiwe na uwiano sawa na mtoto wa kiume wanapokuwa shuleni.
Upatikanaji wa maji ni mojawapo ya changamoto zinazowakabili watoto wa kike, ambayo huwafanya wasichana na wanawake kutumia muda mwingi kusaka maji, ambapo ni ukatili na kuwanyima haki, bali pia huongezea mzigo zaidi wa kufanya kazi nyumbani zisizo na malipo, kuwapunguzia muda wa kupata elimu na shughuli nyingine za uchumi na maendeleo, kwani elimu ni ufunguo wa maisha.
Tunaondoka katika eneo la shule, labda tumeangalia upatikanaji wa maji katika shule kwa ujumla, hasa chooni, tukaangaliaje matundu ya vyoo kule shuleni. Vyote hivyo ni changamoto zinazomzuia mtoto kupata elimu. Bado kuna changamoto nyingine ndogo ndogo za walimu na wafanyakazi wengine wa shule wanaume, ambao pia ni vikwazo kwa elimu ya mtoto wa kike. Kwamba mtoto wa kike wakati mwingine akipata changamoto kama tulivyosema nyumbani, mama amemwambia subiri leo usiende shule, ubaki na watoto, nimpeleke bibi yako hospitali au nimpeleke baba yako hospitali. Akifika shuleni atakuta wenzako amefanya mazoezi. Mwalimu atamwambia mimi siwezi kukurudia kukupa zoezi wakati ukuwepo shuleni, labda tuelewane. Na kama kawaida tunajua kuelewana kuna maana gani.
Ataelewana na mwalimu ili apewe mtihani. Vyote hizo ni changamoto ambazo kama mtoto wa kike usipokuwa makini zinaweza zikakuzuia kupata elimu yako katika njia iliyo sahihi. Kwa hiyo ili tumwezeshe mtoto wa kike ni lazima tutengeneze mazingira wezeshi shuleni, tutengeneze mazingira wezeshi katika mfumo mzima wa afya, na yenyewe tunaangalia huo upatikanaji wa maji, lakini pia kuwe na kumwezesha mtu kupata huduma za afya kama inavyotakiwa na uwiano ule uwe sawa kwa watoto wa kike na wa kiume. Lakini pia tunaenda mbali, tunaangalia pia kwenye Wizara ya Maji, ambayo mara nyingine kwenye maji tunasema hii ni swala mtambuka kwamba maji yanamwathiri mtoto wa kike na mwanamke moja kwa moja anapokuwa nyumbani, kwamba kutakuwa na umbali mrefu sana kwenda kutafuta maji. Mtoto wa kike mara nyingi katika jamii zetu za Kiafrika ndiye anayechota maji ya kutumia ndani ya familia. Japo sasa hivi tunaona kumekuwa na wimbi kubwa la vijana wa kiume ambao wanachota maji, wameendelea kidogo, watatumia mikokoteni, baiskeli, mkokoteni. Na pale utakapoona mtoto wa kiume amebeba maji au baba amebeba maji, kwa asilimia kubwa yale maji sio kwa matumizi ya familia, ni kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo kunapokuwa na mahali ambapo tunapata hela kidogo, ndo tunawahusisha wanaume, lakini kwa ujumla maji ya kuchota kwa ajili ya kutumia familia atatumia masaa 4, 5 mpaka wakati mwingine masaa 8 wengine kutoka nyumbani kwenda kupata maji na kurudi. Hiyo ni changamoto ya mtoto wa kike na mama. Akifika shuleni hamna maji shuleni, mtoto wa kike hawezi kwenda kujisaidia sehemu ambako hamna maji ya kutosha kama yuko kwenye siku zake. Vyoo havitoshi. Wanaume mara nyingi ni rahisi kuingia pembeni kidogo porini akaweza kujisaidia, lakini kwa mtoto wa kike tunaona ni ngumu na inamzuia. Sasa kama Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP tumefanya juhudi za maksudi na tumetengeneza mikakati ambayo inatusaidia kuweza kushawishi serikali kupitia serikali za mitaa, kupitia ngazi za halmashauri, ili tuone ni jinsi gani tutatengeneza mazingira wezeshi kwa vijana wa kike kuweza kupata ile elimu katika mfumo wa kawaida.
Umezungumzia masuala ya mikakati ambayo mmeifanya TGNP Mtandao. Ni mikakati ya namna gani hasa, tukizingatia kwamba kunakuwa na shughuli mbalimbali ambazo huwa mnazifanya kila wakati kuhakikisha mnang'amua changamoto ambazo zinawakabili wanawake katika jamii zetu?
Mkakati mkubwa yanayofanya ni kukuza uelewa, tunasema ni awareness raising. Tunachokifanya mara nyingi tumekuwa na tafiti ambazo tunafanya tafiti shirikishi, tunasema ni participatory action research, lakini pia tunafanya na tafiti nyingine ndogo ndogo ambazo zinaenda kujazia kuangalia ni changamoto gani zilizopo ndani ya jamii. Na tunaposema ni tafiti shirikishi, tunashirikisha wanajamii, tunajadili nao kwa pamoja kuona ni changamoto zipi ziko ndani ya jamii, tunaweza zipi kuzitatua ili ziweze kumsaidia mtoto wa kike na ni nini kifanyike. Baada ya kufanya huo mchakato na jamii, tunaenda kuwasilisha yale maoni, tunawawezesha jamii wenyewe wale wa vijana wengi wanakuwa wa kike na wa kiume waweze kuziwasilisha zile changamoto ndani ya ngazi ya kijiji, na viongozi wa kijiji wanasikiliza na wenyewe wanatoa majibu kwa yale machache ambayo wanaweza kuyatolea majibu. Yale ambayo yako juu yao tunatengeneza, tunaomba kikao na viongozi wa kata na baadaye tunapeleka ngazi ya wilaya. Kote wanaweza kujibu na kushauriana na wananchi kwamba wafanye nini ili waweze kutatua baadhi ya zile kero zilizoko ndani ya jamii zinazoweza kutoa changamoto kwa mtoto wa kike kuweza kufikia ndoto zake. Na pale ambapo tunaona kuna changamoto kubwa ambazo haziwezi hata kufanyiwa kazi katika ngazi ya wilaya, tumekuwa tukitengeneza masuala muhimu ambayo hayakuweza kufanyiwa kazi katika ngazi ya wizara, tunaenda kuyafanyia, tunaenda kushawishi serikali kuweza kuyafanyia kazi ndani ya eneo husika. Na mpaka sasa hivi TGNP, pamoja na kwamba tunafanya kazi Tanzania yote, tuna wilaya kama 8 ambazo ni kama maeneo muhimu ya TGNP tunakofanya kazi. Tuko Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, Ubungo, Temeke na Ilala, lakini pia tunafanya kazi sana maeneo ya Mbeya vijijini ambapo kulikuwa na changamoto kubwa, na kwa kushirikiana na wadau kuanzia ngazi ya wilaya mpaka serikali ya kijiji tumeweza kufika sehemu ambayo lakini walau sasa hivi kumekuwa na uelewa. Tukitoka Mbeya vijijini pia tumefanya kazi na watu wa Morogoro vijijini na wenyewe katika kutatua changamoto zao, na ni baadhi ya kata tu tunafanya kazi kwa kata, walau kila mwaka tunafanya kata moja, lakini maeneo ninayoyataja tumeshafikia kata kuanzia 6 wengine mpaka kata 7 ndani ya wilaya moja, na mabadiliko yanaonekana vizuri tu. Kwa hiyo tumefanya pia Kishapu ambayo iko mkoa wa Shinyanga. Ni eneo ambalo ni gumu, tukisema maeneo magumu kufikika, Kishapu ni eneo ambalo pia ni gumu na lina changamoto nyingi. Kuna migodi ya madini kule, kuna tatizo kubwa sana la maji na mila na desturi kule ni ngumu kiasi kwamba mtoto wa kike alikuwa hana nafasi. Kwa hiyo tumeweza walau kushirikiana na jamii kuweza kuwapa elimu na baadhi ya mila zimeanza kufunguliwa na wameweza kushirikiana na wengine kuwapeleka watoto wa kike shule na baadhi ya masuala yamefanyiwa kazi. Tumefanya pia kazi katika wilaya ya Tarime huko mkoani Mara ambako pia kulikuwa na ukatili mkubwa sana wa kijinsia, lakini tunaamini na tunafurahi kwamba baadhi ya mambo yameanza kufanyiwa kazi na hali inaanza kubadilika. Lakini bado tunafikiri ni vizuri na ni muhimu mashirika mengine ambayo sio ya kiserikali na serikali kwa ujumla tufanye kazi kwa pamoja ili tuweze kuwasaidia wananchi. Tukisema tunaisubiri serikali ifanye kila kitu ni ngumu sana ukichukua ukubwa wa Tanzania na maeneo yalipo. Lakini maeneo mengine pia inawezekana serikali haijafanya kazi kwa sababu hawajui. Sisi ambao tunapata rasilimali kidogo tushirikiane kwa pamoja, twende chini kabisa. Na ndio mkakati mkuu wa TGNP umesema tunaotumia sasa hivi, tunasema tuko grassroots oriented, tunafanya kule chini kabisa kwenye mizizi. Kwa hiyo tukijenga uelewa wa wale watu wa vijijini kabisa, wanaweza wakasaidia kukuza sauti zao, kusema tatizo lao ni nini, na kwa sababu tunafanya utafiti shirikishi, tunawashirikisha mwanzo mpaka mwisho, wanafuata ile michakato. Kwa hiyo hata baada ya sisi kuondoka, kuna baadhi ya mambo wanayafuatilia na wanaenda kuripoti katika ngazi za kata na ngazi za wilaya, na baadhi ya vitu vinafanyiwa kazi, na mara nyingi wamekuwa wakitutumia taarifa mambo yanayoendelea. Na tumetengeneza katika maeneo yetu tuliofanya kazi, tumetengeneza vituo vya taarifa na maarifa ambavyo vina viongozi wao, wana wenye viti, wanaweka hazina, wana makatibu, wanafanya kazi za kufuatilia mara nyingi masuala ya bajeti, kwamba katika kata yetu bajeti ya mwaka huu tumetengewa shilingi ngapi, imetumika vipi, kwa nini bajeti ni kubwa lakini kilichofanyika ni kidogo, au kilichofanyika hakiendani na bajeti iliyopangwa, au bajeti ilipangwa lakini hatuoni chochote kilichofanyika. Kwa hiyo hiyo ni mikakati ambayo kwa asilimia kubwa tunaona inatusaidia, japo kutokana na ufinyu wa rasilimali pia hatujaweza kufika eneo kubwa, lakini walau kwa mfano kuna hayo maeneo ambayo nimeyataja kama Mbeya, Kishapu, Tarime na Morogoro, ambako kidogo tunaweza tukaonyesha kwamba hapa tukiweza kwenda kwa mrengo huu tunaweza kusaidia taifa kwa ujumla kuweza kupiga hatua.
Na sasa tupate ujumbe mfupi kutoka studio, alafu tutarejea.
On the mix. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo. Tunaweza wanawake, tunaweza, tusimame, tunaweza, kwa pamoja, tunaweza, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Wanawake tusonge mbele, kwa pamoja twende mbele. Wanawake tusonge mbele, kwa pamoja twende mbele. Tusonge mbele, tusilale, tufunge mkanda, tusilale, mimi na wewe, tusilale, tujikomboe, tusilale, wakina mama. Oh, ah. Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma. Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma. Mwanamke ni nguzo imara, tumbo lake limebarikiwa. Mwanamke ni nguzo imara, wazo lake huonyesha dira. Tunaweza Wanawake tusimame kwa pamoja, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Wanawake tusonge mbele, kwa pamoja twende mbele. Wanawake tusonge mbele, kwa pamoja twende mbele. Tusonge mbele, tusilale, tufunge mkanda, tusilale, mimi na wewe, tusilale, tujikomboe, tusilale, wakina mama. Tunaweza, tusonge mbele, mimi na wewe, tujikomboe, tufike mbali, tuheshimiwe, kwa pamoja tusimame. Oh, ah. Mimi Wastara Juma nasema wanawake tusimame, tutetee haki zetu, mali zetu, watoto wetu. Wanawake tujitambue sasa, tuna thamani kubwa katika uso wa dunia. Bila mwanamke hakuna uongozi, familia, mali, mtoto wala baba.
Asante sana kwa ujumbe huo mujarab kweli kweli. Mwaka huu mmeandaa tamasha la jinsia ambalo hufanyika kila baada ya mwaka mmoja kutathmini hatua ambazo mmezifikia katika jitihada zenu, kuhakikisha changamoto mbalimbali zimetatuliwa na pia kusherehekea mafanikio ya juhudi zenu. Ni kitu gani hasa mmekiandaa katika tamasha la mwaka huu?
Huu ni muda mwafaka sana kwa TGNP Mtandao kwa sababu tunaandaa tamasha la jinsia, na tamasha la jinsia ni tamasha ambalo linafanyika kila baada ya miaka miwili. Mwanzoni TGNP Mtandao ilikuwa inafanya tamasha la jinsia kila mwaka, lakini kipindi cha nyuma hapa baada ya kuwa na tatizo pia ya upatikanaji wa rasilimali tunafanya kila baada ya mwaka mmoja. Kama mwaka huu kuna tamasha, mwakani halitakuwepo, lakini mwaka 2019 litakuwepo tena. Tamasha la jinsia la mwaka huu kauli mbiu yake inasema mabadiliko ya mfumo kandamizi haiepukiki, na ni tamasha ambalo linaleta wananchi wengi sana ndani na nje ya Tanzania. Tuna watu wanaotoka Afrika nzima kwa ujumla na wakati mwingine hata nje ya Afrika, na tunaongelea masuala tofauti tofauti. Ni sehemu ambayo inawapa fursa wanawake na wale wote ambao wana mapenzi na kubadilika mifumo kandamizi au kumwendeleza mwanamke kiuchumi, wanapata fursa ambayo inawapa watu nafasi ya kuweza kubadilishana uzoefu na kuweza kushirikishana mambo mbalimbali. Na ndani ya tamasha la jinsia kunakuwa na semina nyingi nyingi ambazo kwa kila siku tunakuwa na semina kama 8 ambazo zina theme, zina topic tofauti tofauti na zinaendeshwa na watu waliobobea kutoka kwenye mashirika mbalimbali au vijana katika ngazi za jamii. Wanaongelea topic nyingi ikiwepo uwezeshaji wa vijana kiuchumi. Kwa hiyo tutakuwa na vijana ambao watawashirikisha vijana wenzao uzoefu ni jinsi gani wanafanya kazi katika maeneo ya uchumi. Tutakuwa pia na viongozi wa serikali katika ngazi tofauti, wataweza kuwashirikisha pia ni fursa zipi zinapatikana ndani na nje ya Tanzania ili kuweza kuwajengea watu kiuchumi. Lakini pia tutakuwa na muda mzuri sana wa kuweza kusherehekea matunda ambayo yamepatikana. Na kwa mwaka huu tuna bahati nzuri sana kwamba TGNP Mtandao imepata fursa ya kuweza kuandika historia za baadhi ya wanawake ambao wameweka mchango mkubwa sana ili kuiwezesha Tanzania kupiga hatua, lakini habari zao zilikuwa hazijaandikwa kokote. Kwa hiyo kwa kuanzia tumefanya documentation ya wanawake kama 6 ambao tunaamini walikuwa na mchango mkubwa sana katika kuwezesha Tanzania kufika hapa tulipo, na itakuwa kama siku ya kwanza ambayo ni tarehe 5 tutakuwa na nafasi ya kusikiliza hadithi zao, na wale ambao wako hai tutawauliza maswali, lakini pia kuona ni kitu gani walichochangia katika maendeleo ya Tanzania. Karibuni sana katika tamasha la jinsia, litaanza tarehe 5 mpaka 8 mwezi wa 9 hapa hapa maeneo ya TGNP Mtandao ambako ni Mabibo karibu na chuo cha usafirishaji.
Hadi hapo ndio tunafika tamati ya kipindi hiki maalum kilichoandaliwa na Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP.
Na leo tumekuwa na Bi Zainabu Mari kutoka kitengo cha utafiti na uchambuzi TGNP Mtandao, tukizungumzia uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi ni Baule Mnyonge.
Nyuma tusirudi, maendeleo ushindi ni mbiu yetu. Cheka wanawake, nyota inang'aa, mwanga tunauona mbele, twasonga, kipingamizi hatuna. Sasa ni wakati wetu wa kung'aa. Yeah. Nia sisi tunayo, akili pia tunazo, uwezo sisi tunao, tufanye kazi tulete maendeleo, tusimame tuongoze. Yeye hongera wanawake, tupige makofi wote, tufurahie. Oh. Kwa hatua kubwa tuloifikia, tusikate tamaa. Yeah. Mbele tusonge, nyuma tusirudi, ushindi ni mbiu yetu. Mafanikio tulopata, tusibweteke, juhudi tuongeze, mbele tusonge, ingawa njia si nyeupe na visiki tele, butikili kazi tuviondoe, sisi si wenda wazimu, tuna akili timamu, Mungu atubariki, huu ni wakati wa wanawake kusimama na kuongoza. Yeye hongera wanawake, tupige makofi wote, tufurahie. Oh. Kwa hatua kubwa tuloifikia, tusikate tamaa. Yeah. Mbele tusonge, nyuma tusirudi, maendeleo ushindi ni mbiu yetu. Tujipongeze kwa kuwa imara, kamwe tusitetereke. Tuonyeshe wetu ushupavu,